Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwanun ila ala dhalimin. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mtalazimaini ala al-mab'uth rahmatan lil alamin huwa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Qala Allahu azza wa jalla jalal jalal wa amma nawalu, laqad manna Allahu ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Wa qala azza wa jalla jalal jalalu wa amma nawalu, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, istahayu min Allahi haqqal haya'i. Faqala as-sahaba ya Rasul Allah, nahnu nastahayi walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, laysa dhaka alhaya'u falyahfadhu ar-ra'si wama wa'a, alhaya'u falyahfadhu al-batin wama wa'a. Hadha huwa haya. Ndugu zangu Waislamu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu na dada zangu na wadogo zangu, kwanza kabisa nichukue fursa hii ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalal jalal wa amma nawalu kwa kuweza kupata fursa ya kuzungumza na nyie na nyie kupata fursa ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atukunjulie mioyo yetu katika yale tunayoyasikia, wallahi tukayafanyie kazi, na kama tutasahau, basi Allah ajaze imani na yakini katika mioyo yetu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo alhamdulillah tumekutana hapa, kila mmoja akatoka sehemu mbalimbali, maadamu amesikia kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanazungumzwa hapo. Na mimi nichukue fursa hii ya kuweza kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atusimamie tuweze kulimaliza jambo letu salama. Niliyesimama mbele yenu kama alivyosema amiri na wengine, nadhani hii ni ijtimai yangu ya pili kusimama hapa Ole Kianga, na wale ambao hawajanijua Naitwa Isa John Luvanda. Jina sigeni hili, na ukiona kuna John katikati, basi kuna mazingatio makubwa, hasa kwa wewe mwanadawa, mpenda harakati, mpenda dini, ujue kuna kazi kubwa imepita mpaka tukaelimishwa tukaingia katika Uislamu. Mashekhe hawakulala, walimu hawakulala, madai hawakulala, walitutafuta na kutupa ubora wa Uislamu. Na ndiyo maana tukaamua kuachana na majina yetu ya zamani na kupata majina ambayo yanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 82, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, latajidanna ashadda an-nasan adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika biannahum kisisina wa ruhubana wa annahum la yastakbirun. Nikikosea mniwie radhi, tuseme inshallah. Tumeingia katika Uislamu na ukubwa huu, tumelinganiwa tukaukubali Uislamu, tukaacha nafasi, tukaacha vyeo, tukaacha maisha, tukijua Allah yupo atatupa maisha mapya. Tukaacha vyeo tukijua Allah yupo atatupa vyeo. Tukaacha nafasi ya kuheshimiwa, tukajua kuna heshima kubwa inakuja baada ya hii, kwa sababu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mkiona popote pale nakosea, mniwie radhi na mnipeni elimu, bado tunasoma kwenu. Mimi nilikuwa ni mchungaji wa makanisa ya Lutheran Church nchini Tanzania bara, mkoa wa Iringa, mkoa ambao una historia na Zanzibar. Tumewahi kumpata shekhe kule kwetu kabla hata sisi hatujawa Waislamu. Wazee wetu walimpata shekhe kutoka Zanzibar, alikuwa akiitwa Sheikh Harith bin Khleif, ambaye amefanya kazi kubwa katika mkoa wa Iringa. Ana wanafunzi wengi mpaka kaja kuteuliwa kuwa mufti wa Zanzibar na Dr. Salmini Amour. Na yeye ndio mufti wa kwanza. Yeye ni Mzanzibari, lakini alikuwa akifanya kazi Iringa ya dawa. Umri wake mkubwa umeishia huko, na ndio wamesoma sambamba madrasa pamoja na rais mstaafu ambaye leo anauanza usiku wa kwanza kaburini. Mwenyezi Mungu amrehemu. Hao wamesoma wote madrasa wakiwa wadogo. Yeye aliposoma akaenda mpaka Masri, alivyorudi akapata kazi ya kusomesha dini katika mkoa wetu wa Iringa. Akawa ni shekhe mkubwa mwenye kuheshimika, akawa ni shekhe ambaye anawatakia watu kheri, anawatakia watu mema. Nimemzungumza huyu shekhe kwa sababu sisi wengine tulibahatika kukaa naye miaka mitatu baada ya kuwa tumeingia katika Uislamu, tukakaa kwenye darsa zake na tukapata hekima zake, tukapata ubora wake kabla hajahamishwa. Sasa kazi tulizokuwa tunazifanya ni nzito.
Usiutaje tu Ukristo ukaona ni kitu chepesi, ni kitu ambacho kina mizizi. Sijui tumeelewana vizuri? Popote wanapokuwepo wana mizizi, na mizizi hii haiwezi kung'oka mpaka sisi Waislamu tufanye dawa ya kweli ya kuwalingania waje katika Uislamu. Wakija katika Uislamu, Uislamu huu utasalimika biidhnillahi taala. Ilikuwa huwezi mimi ukaja ukanambia kwamba eti kuna dini ya Uislamu, kuna Mungu anaitwa Allah, kuna mashehe huku, nitakuangalia mara mbili. Maisha yangu yote nimekaa sijawahi kuona hata gari ya msikiti imeandikwa tu msikiti wa Ijumaa. Sijui tumeelewana vizuri? Acha huyo shekhe, acha huyo imamu, acha viongozi wengine, na mtu akiwa na gari ni yake binafsi. Lakini sisi tunamaliza kazi ya kupewa kazi ya uchungaji, kwenda kuchunga wanakondoo. Nimepewa upatirisho huu Arusha chini ya Askofu Mkuu Sebastian Kuloa, gari Intakula Pajero mpya iko pale nje inanisubiri kwenda jimboni. Unapewa cheo, unamaliza, unapewa mikataba ya kazi, maana zile kazi tofauti na ushekhe. Ulishawahi kusikia shekhe anastaafu? Mpaka anazikwa kaburini, bado kaburi lake linaitwa Sheikh Abdallah bin Hussein. Manake elimu yake iko juu huku, inaendelea kusomwa na inaendelea kufanya kazi. Kalala yeye, lakini elimu yake bado iko hapo juu. Lakini kule unastaafu, ukichoka unaacha, unatoka nje, unakutana na intakula mpya ya milioni 80, milioni 70 ya kutembelea baba mchungaji anakwenda kwenye jimbo kufanya kazi, na milioni 5 ziko ndani ya gari, usije ukaharibiwa njiani. Hawa wasomi wetu leo wanaotoka Misri wanakuja huku, wamerudi vijana wetu, tunawapokea hivyo? Ndio kwanza tunawadhalilisha, tunaambia nyinyi, baadamu umerudi kusoma, basi anza kuwasomesha watoto wadogo zako hapa madrasa, uangalie. Alafu sisi watu wazima hatutaki kusoma. Yaani unamtoa mtu aliyemaliza chuo kikuu, ana madigirii, ana master, ana kila kitu, unamleta kwenda kusomesha nursery school, shule ya chekechea, madarasa. Na wale wanaotakiwa kusomeshwa na huyo mwalimu hawana habari, wanajua tu huyu ana elimu basi. Dini haiwezi kwenda hivyo hata siku moja, mpaka tujitambue sisi ni akina nani, mpaka tujielewe sisi ni akina nani. Mashehe wetu wana nafasi gani katika dini? Walimu wetu wana nafasi gani katika dini? Walimu wetu wanafanya nini? Leo walimu wengi katika Uislamu wanajitolea kwa kufundisha, analipwa 10,000 au 20 au sadaka, na mwalimu akisema kila mtoto akatuletee 200 200 tu ya mwalimu, wazazi ndio wa kwanza kusema sasa elimu ya dini yauzwa, mwanangu kafukuzwa chuo kwa sababu ya 500 tu. He, walimu nyie, moto mtauona nyie. Wamesahau kama kuna aya Mungu anasema wala tashtaru biayati thamanan qalila, msije mkauza maneno ya Mungu kwa thamani ndogo, yapandisheni thamani ili ya kuthamini na nyie, yaangalieni ili na nyinyi ya kuangalieni. Sasa tunaingia, unapewa kazi ya kuongoza jimbo, jimbo lenye makanisa 48, 50 na mengine makubwa yako humo ndani. Wewe ndio unapewa dhamana, kanisa linakupa dhamana.
Kuna nyumba, kuna gari, kuna wahudumu. Kuja mtu kukuona wewe ni lazima apite geti zaidi ya 3 au 4, la sivyo shida yako inaishia huku. Mtu anayekusamehe madhambi huwezi kuonana naye kwenye kijiwe cha kahawa. Jumapili watu wanapiga magoti hapa, viongozi wa serikali, matajiri, wenye uwezo, umenielewa sijui, anakutajia dhambi zake zote. Kanisa kubwa mara tatu ya hili limejaa, wewe unamkamata kichwa tu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Dogo hilo. Mtu mwenye nafasi hiyo anaweza wewe ukamwona barabarani ukamsimamisha. Ameandaliwa mazingira, ameandaliwa nafasi, amewekwa, anaheshimika. Na mtu anatoka mle ndani anajua kabisa, mimi dhambi zangu zimesamehewa.
Inna lillahi.
Siku nilipojua za kwangu mimi atanisamehe nani, ndio kichwa changu kilianza sasa kuchanganyikiwa kidogo. Kikaanza kwenda mbio, na Mungu akaleta msaada. Tumeelewana vizuri? Fa iza azamtu fatawakkala ala Allah. Ukikusudia kufanya jambo, kwanza mweke Mungu mbele ili akupe msaada. Maisha mazuri, unakula vizuri, unatembea kokote kule, watu wakikuona, jinsi mnaona wachungaji wanavyokimbiliwa. Mchungaji hataki taka gari, nyinyi mtachanga, mtanunua gari hata la milioni 300. Lakini wewe ukitaka gari utaombewa dua, maombi. Inaingia hii akilini. Mchungaji anachangiwa mamilioni, ananunua gari. Muumini akitaka gari anaombewa. Tembea na Bwana leo, leo ukashike gari, leo ukakamate gari. Sasa takamateje gari hata baskeli hana? Sasa ndio wameanza kuumizana wao kwa wao kwamba maombi mengine hayafai, hayo hayaendi na maadili. Haiwezekani mtu unamwambia kamata kontena kutoka China wakati hata soko lake la Tungule la kuuza nyanya limemshinda, unamwambia pokea kontena kutoka China. Ndio maana nikasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa nafasi. Wallahi, lau hii Qur'ani ingelikuwa ni kitabu cha wasiokuwa Waislamu, saizi wanatawala mpaka samaki wa baharini. Sijui tumeelewana vizuri? Kwa sababu kitabu hiki hakijaacha kitu. Kitabu hiki hakijamwacha mtu salama. Kitabu hiki kina maneno ya maana tofauti na vitabu vingine. Wewe ukiingia tu mle kanisani, leo tunasoma kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 14. Amin. Dua hiyo. Anakupa taarifa ya kusoma kitabu, wewe unasema amina. Hakuna ibada hapo. Tuseme la ilaha illallah.
Umeyafanya haya.
Tumeyafanya na Mungu ametunusuru. Shekhe, mimi nilikuwa navaa msalaba nusu kilo mpaka shingo imechora tato hapa. Yesu kakata shingo namna hii. Unavumilia kwa sababu wa msalaba ni kazi kwako. Una shida gani wewe? Mtu anakuja anakuambia amepiga B moja serikalini huko, bilioni 1, ataacha kukupa milioni 100 na umemsamehe madhambi yako. Unakuta watu wananona tu. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda, kwa sababu mnampa hela. Mwacheni kwanza, alafu uone atatembea na Yesu namna gani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema latajidanna ashadda nnasan adawatan lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika biannahum kisisina wa ruhubana wa annahum la yastakbirun. Utawaona waliokuwa maadui kwa Waislamu. Mungu ametaja maadui wanajulikana ndani ya Uislamu. Utawaona waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina. Hao ndio maadui wa nini? Nisikilize vizuri mie, alafu tanielewa nakwenda wapi na sisi tunakosea wapi. Mayahudi waliua mpaka mitume. Mayahudi walibadilisha Taurati, kitabu cha Musa, mpaka leo kinaitwa kumbukumbu. Ukisia kumbukumbu ni makumbukizi tu, sio kitabu chenyewe. Ni fikra za watu wameulizana, pale Musa alisemaje? Alisema hivi, andika. Pale alisemaje? Alisema hivi, andika. Kitabu chenyewe kiko wapi? Kimepotezwa na Mayahudi. Mungu anasema hao ndio maadui zenu. Katika mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kutafuta amani kule Palestina, wanasema hivi, ili amani ipatikane, aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani zinazowasema Mayahudi zifutwe. Nyinyi mnaweza? Ili amani ipatikane baina wa Palestina na Waisraeli, amani hiyo ipatikane, basi aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani zinazowasema vibaya Mayahudi zifutwe, na ndani ya Qur'ani hakuna aya iliyomwacha salama Myahudi, hata kama imepitiwa juu kwa juu, mbele kuna kiatu, anakanyagwa kiatu Myahudi. Hawa Mungu kasema ni maadui zenu. Maadui wa pili wa Waislamu ni mshirikina wasiokuwa na kitabu. Kuna watu hawana kitabu, si Waislamu, si Mayahudi, si Wakristo, wao hawana nini? Ni wachawi, washirikina. Mvua ikikatika wanakwenda milimani na mabaharini humo kucheza uchi, na wakipiga ngoma, wakiita mizimu, mvua ije. Na nyinyi wenye imani mtatiwa katika imani katika hayo mambo. Mmoja katika hayo mambo mtakayotiwa, mtaswali swala za kuomba mvua. Mungu atakupeni mtihani, haziji. Mtafanya islahi zote, Mungu atakupeni mtihani, haziji. Wale washirikina wakienda baharini kule wakafanya maovu yao na ngoma yao na damu zao wanazozichinja, ile damu ikabebwa na maji ya bahari. Siku ya pili mvua hiyo, wanapimwa wenye imani, wanaambiwa, mnaona mmeitana huko viwanjani na mvua hamna. Sisi tumeenda mara hii moja tu, mvua imefanyaje? Wasiokuwa na imani wanaanza kurudi.